Yes, bwana mtazamaji wa BBS, hii hapa exclusive interview, lakini moja ya mnyapio katika mitembezi tembezi yangu. Bwana Twitch, nimetoa katika moja ya gym hapa hapa mjini. Sasa lengo la kufika hapa kwa ajili ya kufanya interview na moja ya muigizaji, at the same time pia ni mganga, na imani unataka kumjua. Sasa tukampigia simu kama okoti, lakini mara ya mwisho alituambia yuko gym. Lakini bwana huyu nakumbuka alikuwa ni shehe, lakini sasa hivi bwana mambo ya gym sijui amekuwaje. My brother Sheikh Abdulrazak.
Unyama ni mwingi.
Mzuka?
Hello, hello.
Bwana.
Afrika, Tanzania.
Bwana, nimefurahi kwanza. Nimefurahi kwanza kuona ni kijana siku hizi wa mazoezi sana kaka.
Tari, tari, tari babu.
Vipi bwana, nini hasa serious siku hizi ya kufanya mazoezi sana? Kwa sababu tunakujua ni shehe, mtu wa dini na vitu kama hivyo, lakini siku hizi tunakuona unajiongeza sasa kwenye vitu vingine ambavyo watu wanakuwa wanaviona kama vya kidunia. Nini hasa siri?
Mazoezi sio issue ya kidunia. Mazoezi ni afya ambayo mtu yeyote anapaswa kufanya. Na sisi ambao kioo cha jamii kinatutazama, muonekano ni jambo halwa. Kwa hiyo tunapambana kuweka muonekano kae katika namna fulani hivi ambayo presentable. Ukiingia kwenye kazi yetu hii ya pili ya uigizaji, miongoni mwa vitu muhimu sana kama msanii wa sanaa ni how you look, kuwa presentable. You understand? Kwa hiyo kijana wenu hapa ama shekhe wenu hapa ama msanii wenu, ukimtazama kuna namna unaona sasa hapa kuna
Bana outfit, yani mwili umejengeka.
namna fulani hivi.
Bwana, lakini shehe, inasemekana asilimia kubwa wanaume wanaofanya mazoezi ni wanakuwa wanavutiwa sana na wanawake. Hii kwako vipi tangia umeanza kufanya mazoezi? Unakutana nao labda hata kwenye kazi kule, labda wanawake kukusumbua kutokana na siku hizi unaona una mwili mzuri na vitu kama hivyo?
100% ni uhakika kweli.
Kwamba
Wanawake wanasumbua ukishakuwa na muonekano fulani hivi. Mimi before sijaanza mazoezi usumbufu ulikuwepo kwa sababu labda sio ya kazi ama vitu gani, I don't know. Lakini baada ya kuzidisha Cobra, baada ya kuzidisha na mazoezi imekuwa zaidi. Na huyu bwana atathibitisha. Bwana, hawa jamaa wanasema unapofanya mazoezi ukiwa na muonekano fulani hivi, wachumba wanakufuata.
Aha.
Je, ni kweli? Niambie.
huyu anaondoka kama trainer.
Huyo trainer wangu. Hii sio.
Yeah, chukua 15. Au halisia, hamna mtu ambaye hapendi kitu kizuri. Yeah, hamna mtu ambaye hapendi kitu kizuri.
Vipi mnapata ule usumbufu na wanawake na vitu kama hivyo?
Huo usumbufu upo kiukweli. Ni akili yako wewe sasa.
Lakini trainer, mimi niibie hii siri. Watu wengi sana wanasema kwamba ukimwona mwanamke anafanya mazoezi, asilimia kubwa wale matrainer wana nafasi kubwa sana kuwa nao kwenye mahusiano. Sometimes mnakuwa inasemekana kwamba matrainer wanakuwa wanatoka sana na wake za watu kwa kusingizia labda gym na vitu kama hivyo. Hii scenario ikoje? Iko hivyo kama watu wanavyotafsiri, trainer? Kwa kutuibia kwa haraka haraka.
Hapana. Haipo hivyo.
Kwa nini watu wanatafsiri hiyo? Labda wana scenario hiyo.
Kwa sababu wanaona, unajua hii industry ya matrainer, watu wengi sana wameingia pasina hiyo knowledge. Ni watoto. Umeelewa? Kwa akija kutana na watoto wazuri, akija kutana sijui na nini kwenye huko gym anapagawa. Umeelewa? Lakini kwa trainer ambaye anajielewa, anajua nini anafanya, hawezi akafanya hivyo vitu.
Wewe ufanyi hivyo?
Ah, bro, you know me. You know me.
Sheikh Abdulrazak, by the way, nimefurahi. So wewe hili jambo unakuwa unapambana nalo vipi sasa la usumbufu hasa baada ya kuanza kufanya mazoezi?
Umemsikia bwana Cobra alichokisema ni ukijielewa, kuna vitu vidogo vidogo havikupi shida. Alafu mtu kama mimi mpaka sasa hivi sina ulimbukeni wa watoto wazuri. Mapito yangu niliyopita, alhamdulillah, nimepita katika mapito ambayo sidhani kama sasa hizi nitababaishwa na mwanamke yeyote. Sitaki wasema nilokuwa nao, lakini walillahi alhamdu. Kijana wenu sikuoa vitu vibovu. Niliwaheshimisha vijana wengi. Siwezi kubabaishwa na wanawake, japo kuna muda anatokea mtu unasema huyu asija kaona mimi.